Kwa nini? Kwa sababu brother, binadamu wengi sisi ni binadamu ambao mimi nitamsupport Kendrick huyu wakati anaanza, lakini kuna level akifika tu Kendrick, nafsi yangu automatic itaanza, kwa nini afike kule? Haiwezekani. Mwangalia Diamond, kibinadamu kwa wao binadamu.
Kibinadamu au sio?
Diamond wakati anatafuta tu kuna msupport Diamond, lakini sasa hivi Diamond inawezekana akamsalimu ni maadui wengi sana. Kwa sababu gani? Alikofika pale kuna pumbavu wengi hawezi kufika brother. Lakini utaanza chuki. Kwa hata kina Dullvani sawa, Dullvani kwa habari gari, Master Benz niko namuona, mara Discover, mara hivi naona matambo.
Alikuwa na Benz, sure.
Sasa hiyo Tanzania wengi hawapendi brother.
Pia washikaji zake wakawa ni watu ambao wamefanikiwa kama kina Diamond, kina Omi, kina nani.
Unaona kina Diamond hivi na hivyo kina Ommy Dimpoz hivi. Sasa kuna watu ambao vile huyu bwana huyu vipi? Sawa, unaweza afika kwa Diamond. Kweli unaweza ku maintain kama Diamond? Kwa rafiki na Diamond wakati huwezi ku maintain kama yao kipengele. Si unaelewa? Kwa tusipende sana maisha, tusiigize sana.
Kwa nini imeonekana kama wachekeshaji ndo watu ambao mnapitia sana depression kwenye mapenzi? Kwa sababu kabla ya Dullvani tumemwona juzi hapa Shafi. Shafi moja amepost hadi picha akiwa analia mtandaoni kwamba familia ya mwanamke ambaye alikuwa anampenda, au sio, imeamua kumkatili kwa kumpa mwanaume mwingine mtoto wao kwa kigezo cha kwamba hana maisha, hana uwezo wa kumtunza mtoto wao. Kwa nini wachekeshaji mmeonekana mnapitia hiyo sana, sio wasanii wengine?
Kwa sababu ni kweli hatuna hela. Brother,
Kina Ndaro wana hela na
nikwambie kitu kimoja brother. Mwanamke wake, unajua wanawake sasa tofauti na zamani. Wanawake sasa hivi wanataka matunzo, wanataka hela brother. Trust me. Mwanamke anataka hela. Wewe mwanamume yote kijana mwanangu, ukiachwa kwa sababu hauna hela usitafute mwanamke mwingine, tafuta hela kwanza brother. Shafi ana hela, Shafi ana hela gani jamani? Hivi nyinyi acheni basi. Shafi Brand ana hela, ana hela gani?
Anamiliki clown.
Sasa afu ndo ana akili kweli kimaisha, wewe huwezi kufanikiwa.
Amepiga hatua.
Ukimiliki clown ndo una hela brother. Yaani ukimiliki clown ndo una hela. Ukimiliki clown ndo una hela clown. Wewe amesha kumiliki BMW X5. BMW X5 milioni baba ikupo yangu hata nani yangu BMW.
Ipewa.
Ikisema moja sema mimi nina hela. Brother amesha kumiliki Alphard, amesha kumiliki kwanza moja inaitwa sijui Range Sport.
Usisahau ile Altezza yako mbovu ile ya blue, ya blue.
Acha kumiliki Altezza mbovu, nishamiliki Benz, nishamiliki magari kibao brother. Lakini sio mimi nina hela, uongo. Niko namiliki ile magari kweli, lakini mfukoni hela sina. Napiga picha nini? Msanii ukishika mwanamke kipengele, ukishika mwanamke mwanamke, wanawake wengi watoka hapa, mtu anaenda hadi airport na mabegi mwanamke, anapiga picha afa arudi nyumbani. Aonekane tu anaenda airport anapost. Anaenda kwenye apartment kama alikuwa anavaa tunda house zamani. Sasa hivi kanasi kaacha. Kwenye apartment anapiga picha na post, aonekana na maisha mazuri. Brother, uongo, lazima utafeli. Shafi Brand alikuwa kama ninaamini sio yake Shafi Brand.
Ha?
Naamini mimi ninachokwambia. Ukitaka kujua nisikize brother, nisikize.
Basi umesema ni za bei ndogo.
Imekuwaje tena sio yake?
Sawa, nisikize. Ukiona mtu anamiliki gari afu anaweka funguo kama hivi, huyo ujue mshamba hapa gari brother. Nisikie mnavyokuambia. Mimi nataka kama mtu kama kifunguo kaning'iniza, ah come on. Wewe bado brother, bado. Shafi hana hela brother, Shafi bado hana hela, ajitafute. Sisemi hivi kwa kumdhihaki au kumsema, no. Wasanii wengi sisi hatuna hela ya kumiliki mademu wazuri.
Hapo unasema ukweli sasa.
Hapo nakwambia ukweli.
Yeah, sure, huh?
Wasanii wengi brother, sisi hapa hatuna hela ya kumiliki mademu wazuri.
Like,
Mademu wazuri, ukishakuwa demu mzuri, kuna marafiki. Marafiki ndio hatari. Diamond asha kuimba. Shida sio mpenzi wangu, shida marafiki. Marafiki miayusho. Mwanamke always ameumbwa kwa sababu ya kushawishika, hasa na rafiki yake. Brother, mwanamke wewe unaweza kawa anakupenda kweli kweli, lakini rafiki yake akisha, wewe bwana, wewe Kendrick wako wewe una akili. Wewe mzuri, Kendrick uko vipi yule? Mtu mwenyewe apendeze mpaka nguo za Arsenal. Alipo mshahara mpaka Manara afurahi. Ana nini? Tulia kwa huyu. Tulia kwa, unaona kweli demu ana catch. Wewe una kikauni chako tu, demu anataka 300,000 mpaka usumbue watu. Lazima mimi mwenyewe nimeachwa juzi kakaangu. Mimi naachwa kila siku ya Mungu kwa sababu sina hela. Acha demu anaomba 300,000, 300,000. Nikupe 300,000 mwanamke. 300,000. Sijui kama ndio kumtuma demu hela Zanzibar nimeliwa hapa. Sio masiala hiyo, siigizi. Lakini wewe inaniuma. Lakini kuna mtu anatuma milioni afu anawazi. Unamjua kwa mwenendo wa boss kama sijui kama ange anatulia tu yani. Kuna watu wana hela, hela ambazo sisi ndio vijana vitu tuwe nazo hizo. Lakini mimi mwanangu mfukoni brother na 300,000. Demu anaomba 200,000. Natuma 200,000 na baki na laki. Leo sikume. Wewe sasa ndio nashukuru demu wa Shafi ndo mzazi wake. Umpe Shafi umwache tajiri.
Mimi ningempa Shafi. Kwa sababu Shafi sinaona future yake.
Mpumbavu ni. Shafi ana future gani? Kufuga zile rasta.
Mkali moja kati ya sababu
Ukitaka kujua Shafi ana future, Shafi ana future. Kijana ambaye hujafikisha miaka 30, una kitambi kile, future unapata wapi? Huyu kama ukaandika future huyo.
Kijana umefikisha miaka 30, umefikisha miaka 40, 50, una kitambi. Future ikoje? Harmonize mwenyewe ashakutupa kwenye muziki kwa sababu ya kitambi. Diamond akamsamba wewe, unataka kushindana na mimi unakuwa bonge. Kwa nyimbo moja Diamond ashakutoa, sio nakumbuka.
Harmonize alipata hasira.
Alipata hasira akaingia gym.
Sasa hivi yuko poa, sure.
Mwanangu kijana, mwanangu hujafikisha hata miaka 35, kitambi au na hela. Wewe future yako iko wapi? Usirudishe tumbo nyuma baba.
Kijana wa Keli.
Mimi nakwambia kweli brother. Mwangalie Diamond pale, tajiri yule, lakini ana future yule. Ndio maana tumbo huwezi kuliona.
Mo GSM.
Mwangalie Mo, tajiri, mwangalie simu, anafanya mazoezi, ana post. Kijana wote kwanza utajiri wa kwanza ni afya njema brother.
Yeah, sure.
Hauwezi kuwa na kitambi una miaka 30, mtambi wa nini? Sio mtambi salama brother.
Yeah, sure.
Alafu una future. Shafi ana future gani? Au angalie bosi wako kwa mzungu. Ana six pack anapambana. Yeye ana future. Mimi nakwambia hata ndani sana kana future, sio anafanya mazoezi na Yesu jamaa ana future. Kweli sio kweli. Sasa Shafi mwanangu kasharizika na clown. Unaziaje na clown? Na kitambi unataka sasa umelizika. Au kama Mr. Black unalizika na sahani za samaki, sijui samaki wale. Unakuja na future kijana. Fanya kwa focus, ndio mwenyewe akiona unaona mwanangu ndio jamaa ana focus. Mwanamke ana akili, mwanamke yote ana akili. Mwanamke akikaa na yeye anajua huyu ana future, huyu ana future, mpumbavu. Mwanamke yule mpaka enda kuolewa, huyu anaenda kuolewa ndo ana future kuliko Shafi.
Lakini mkali hapo hapo Shafi amezungumza kwamba familia ya mwanamke ndio imemzuia na sio kwamba mwanamke.
Wewe kweli unakaa unaamini kabisa mwanamke mwenye akili timamu ana miaka zaidi ya 20 anaweza okay, mwanamke ana maamuzi sasa anatoka hapa enda kwa Shafi, ndani nimejifungia. Wazazi wako watavunja mlango. Mwanamke mpaka anakubali kuolewa, mwanamke wa kileo. Tuko Dar es Salaam brother. Hatuko Mwanza, hatuko Mbeya ndani ndani vijijini huko kina Kipotosha, hatuko huko. Tuko Dar es Salaam. Kabisa leo unakubali mwanamke mpaka anakubali kuolewa, anamvulia nguo mwanaume wake. Mimba. Kweli kabisa kalazimishwa. Wewe unaona au uko sawa kiakili wewe?
Amesema ilikuwa bado hajamvua.
Mkali.
Mkali, inasemekana sasa hivi ndugu yako Harmonize anapitia depression, maana kila anayemshauri yeye kwake ni adui. Jana alituma akiwasema wachambuzi kwamba yeye ashauriki na hawezi kurudishwa nyuma na mtu yoyote ambaye anamkosoa.
Sasa shida ya nyinyi wachambuzi amukosoe, ile namna kumpagia mtu jinsi gani ya kuishi ndio tofauti huo. Harmonize kazungumza vizuri sana. Kuna level za kimaisha ukifika brother, ushakutana na obstacles sijui nini maana vipingamizi, vizuizi vingi sana ushakutana navyo, vikwazo, ushakutana na vikwazo vingi ambavyo wewe hata ukinishauri unaishi nacho kikwazo. Leo hii wewe Harmonize utamshauri kitu gani? Harmonize alikotoka kashastagu sana, Harmonize unajua ajiza katika maisha ya kishua ujue. Yaani kama leo kama mshauri Diamond, utamshauri kitu gani? Mshauri Mo anaweza kashauri kwa sababu hajui maisha magumu.
Chifu unaweza kumshauri?
Chief Goodlove. Sasa Chief Goodlove utamshauri nini?
Okay.
Yaani kuna watu, yaani kama leo kesho na kesho kutwa ni tajiri nikiposta kwa wake na Maybach pale kwa babake na bilioni zangu 300 benki. Utashauri kitu gani mwanangu?
Yeah, sure.
Kwa stress ambazo mimi napitia wewe, haupo Kendrick, haupo my brother. Kwa hata sasa hivi wachambuzi mnavyomshauri Harmonize eti Harmonize hivi na hivi. Ambaye kishajipata, Harmonize kisha kwa tajiri, maisha alikotoka pale kashafanikiwa, utamshauri kitu gani? Yaani huwezi kumshauri. Eti kama sasa hivi Alikiba mshauri sio jeuri, Alikiba. Kasha yani yeye ni jeuri na anapiga show na anatoa hit. Umshauri Alikiba ache ujeuri ufanikiwe. Afanikiwe nini sasa Alikiba? Eti wewe mwanangu Alikiba wewe inabidi uende international uache ujeuri. Wewe mpumbavu ni. Alikiba kwa jeuri ili zidi kufanikiwa.
Okay.
Yaani kuna watu wewe hapa maisha yako kwanza eti kama nani yule jamaa? Sijui nani yule, anataka sijui mtangazaji mchambuzi wenzenu naye.
Elmando.
Alman sijui. Alman yote anakaa na mshauri. Sasa mnaweza mshauri Harmonize, mshauri nini Alman?
Si anampa mawazo yake mtazamo.
Mawazo gani mpya Harmonize?
Au Kendrick amshauri Chief.
Au Kendrick kumtaka Chief Goodlove. Wewe unamshauri Chief Goodlove? Kawaida ni dhambi. Wewe ni shauri mimi maskini zako. Oya, mwanangu kuna mganga fulani hivi atakubusi. Ah, kama fresh. Lakini sasa Harmonize unamshauri nini? Anajua waganga, kashafanya dhambi zote.
Sure.
Kitendo cha kumiliki Kajala mpaka kumuoa sio masiara brother.
Watu wa kidini. Sawa, Mkali, juzi tumeona ndugu yako Dulla Makabila ameamua kabisa kuonyesha situation ambayo anakumbana nayo kwenye mwili wake. Vipako vimekuwa vingi kiasi kwamba vimeenda kuharibu taswira ya miguu yake. Inaonekana kama ndizi choma fulani. Ameikubali hiyo hali, ameamua kutuonesha Watanzania. Na juzi kamwomba msaada GSM. Una nini cha kumwambia ndugu yako, kaka yako, mdogo wako?
Sasa yani GSM ache kusaidia watu wa maana tunahitaji kama sisi. Yaani GSM ache kumsaidia mimi mkali wenu uhitaji asupport kwenye mapambano yangu ya ngumi nifike international amsaidie mtu ambaye anajichubua. Sasa GSM hawezi, yani GSM kwa the way kwa smartness hawezi kufanya pumbavu huo.
Msaada Jamii.
Msaada gani? Kujichubua. Yeye mwenyewe anajisifu ajichubue. GSM bwana, naomba nisaidie mimi bwana, mimi ndugu yako na pambano langu tarehe 26 anisupport GSM. Sio Dulla Makabila atafute wakina Kinyopa, wakina Nifa. Anaweza akasaidia, of course.
Okay.
Lakini chengine Dulla Makabila bwana, ile ngozi yake sio kwa ajili ya kujichubua. Dulla Makabila ni mtu ambaye analoga sana kwa waganga, kila siku anabadilisha waganga. Kwa hiyo inawezekana kanagombanisha waganga bila kujua tumfanyaje? Tumtie vidonda vipelepele, unajua zile. Chengine Dulla Makabila ni miongoni mwa watu ambaye jamaa malaya sana Dulla Makabila brother. Dulla Makabila mwanangu kila siku anabadilisha mademu. Sasa mwanademu ana nuksi, kila demu ana nuksi yake brother. Ukiwa unabadilisha mwanamke huyu mwanamke huyu nuksi zile, mwisho wa siku inawezekana mkaona kama kumbe anaumwa.
Anaumwa nini?
Magonjwa mengi ya ajabu yapo brother. Trust me. Na mimi ya ajabu.
Yapo sasa.
Elewa neno magonjwa ya ajabu. Ule mwili sio wa kawaida. Ule mwili umeona? Mimi nimeona live ule. Mimi nilistuka.
Au magonjwa
Nyinyi mnaona hivi tu hivi. Ule mjinga mwili mzima. Ana mabaka mabaka kama makambako. Yule chui yule.
Ulimuona vipi?
Lakini mbona kwenye sura yuko fresh?
Sasa yule sasa hawezi amini. Akinunua kikapu cha Carolite. Huko anapaka kwingi kuliko huko. Kwa sababu sana suruali haonekani. Sio kwa huko huko alipendelea mwanangu.
Lakini Mnyamwezi unaweza kumpongeza kwamba amekubali hali yake, ameamua kushow.
Alafu bwana Unyamwezi kujichubua brother, kweli mwanaume ajichubua, umejichubua serious. Kweli mwanangu. Eti weekend kesho na kama jisifu unajichubua, wewe ujichubue. Wewe ujichubue.
Sasa mimi sio msanii.
Si mchambuzi. Au na sasa mwanangu kujichubua vile.
Lakini kuonyesha hali yake si mimi anahitaji msaada kwa watu.
Msaada wake ni Jack Ropa, msaada wake kina Nifa, watu wajipodozi hapo. Sio GSM, GSM, GSM ni wetu sisi.
Ana hela nyingi Dula.
Dula ana riziki, Dula ana hela.
Kununua vipako vya gari.
Vya gharama.
Vimedunda. Mimi nakwambia hivi kwa sababu yeye sometimes kwa siku alimpeleka kwa mganga, mganga wake anakwambia eti aingie kwenye moto, miguu tuingize kwenye moto huku afu huku. Yaani ndio anapikwa. Kwa sababu kaimbabuka na vilinge yule.
Kama ungekuwa kaka yake Dulla baada ya kupost ile video, wewe ungempigia simu ungemwambia nini?
Kabla hajapost mimi anitumia, yule mwanangu mimi naongea naye sana. Yaani sana, yaani miongoni mwa wasanii ambao naongea naye sana Dulla. Dulla ni bosi wangu pia, kanizidi hela Dulla. Kwa hiyo nikikwama ndugu yangu sielewi.
Mbona unamuua?
Asimuui, namwambia ukweli, mwanangu ananijua. Dulla hela anayo, anapata riziki. Na wewe Dulla hela anayo, sio hela anayo, waganga wake wazuri.
Dula hela anayo.
Sio kama Dulla msanii mzuri. Unajua Dulla sio msanii mzuri. Yaani yule mbaya Singeli Dulla Makabila hajui kuimba kabisa. Kisha Dulla anaimba live. Anakuimba live unaona huyu mbona vipi maliza tuondoke. Lakini tajiri hawezi kumkataa. Ila mwenyewe anajijua.
Kwa hiyo uko naye kwa sababu ya chochote kitu.
Dulla, kwanza ndugu yangu. Ukiacha mimi Dulla Hapana, Dulla kwa ndugu yangu kabisa, ndugu yangu kabisa, sema sala ndugu yangu kabisa Dulla, mimi Dulla, Siwa, sisi ni ndugu sisi.
Uko naye kwa sababu ya chochote kitu.
Kijiji kwetu kutoka Tunduru wa yao kabisa ndugu. Lakini cha pili Dulla kuimba hajui ila tu anajua
Kutumia waganga.
Anajua kutumia waganga cha kwanza, cha pili anajua idea. Mjinga ana idea. Yaani idea ya kuandika hivi idea anazo. Lakini sio mwimbaji mzuri na anajijua. Na msanii ukija juu tu kwa baba yake anakuja karibu afu anakupiga tunguli wewe utoboi tena. Yule si ndo kamshusha Manifongo yule pale. Yule kamshusha Sholo Mwamba yule. Kwa mmoja kwamba mmoja utamsoma Msomali ngoja tusubiri. Unajua Dulla. Na utoboi. Yaani wimbo kumshinda yeye.
Kwa inawezekana hata mdogo wetu Pateni.
Ndio afu bado kwanza naona kabisa anaingia anga za Dulla. Asijichanganye, Dulla sio mtu mzuri.
Brother yule.
Oh, unazungumzaje EP mpya ya Marioo?
Kali. Marioo EP yake ni kali sana. Marioo ni msanii mzuri brother. Mimi mwenyewe bosi wangu Marioo. Mimi shabiki yake, lakini miongoni mwa Marioo ni miongoni mwa wasanii wako very humble, low key, ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye eti kama kesho nakishikuta umshauri Marioo. Alikotoka Marioo katoka gereji juu, anafanya kazi gereji wote Marioo gereji. Kwa hiyo ni mtu ambaye noma, ngoma yake kali. Ukisikiza Pombe, ukisikiza The Voice, ukisikiza ngoma zote karibu zote mwanangu noma. Mimi nasikia mimi ni shabiki wake na tumsupportini sana ndugu zangu.
Okay.
Yeah.
Mimi naona mkali tumemaliza.
Shukrani sana brother.